Sauti.
Kimbia kimbia, ni by professional, kimbia kimbia.
Eh.
Bango.
Yenyewe ndio inaonyesha yenyewe kwamba muda mrefu limekaa.
Wala usibadili. Usibadili.
Kwenye chumba kile.
Hapo mheshimiwa, wewe si ushaingia sana.
Haya maji yanatoka huko juu, mvua ikinyesha.
Hizo tochi zizime kama
Hili
hiyo izime hiyo.
nizime hiyo kwangu.
Mkuu, itakuwa ni vizuri sana ukiizima. Hiyo roja hiyo kwako hiyo na imulike mbele.
Kwenye pango la Kijerumani ambapo watalii wa kutoka nchi mbalimbali wanapokuja pia katika eneo la Magamba Lushoto wanapenda kuja kuangalia historia ya hili eneo. Tumetoka kule juu Kigulu Kwea, kule walikuwa wanakaa walinzi wa zamu wakiangalia wadui mbalimbali wanaokuja kwenye eneo hili, na baadhi ya viongozi na Wajerumani ambao wako zamu walikuwa wanakaa maeneo ya kujihifadhi kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea maisha yao kwenye maeneo haya. Tuko na balozi hapa anaitwa Pamela Dafa Opamd, kuhakikisha kwamba maeneo yote ya vivutio anafika. Kama mnavyoona tumeinama hapa, tuko kwenye pango kuhakikisha kwamba anafikishia ujumbe wazao wa Lushoto na wa nje ya Lushoto na watalii wengine wa nje. Karibuni sana Lushoto, kuna mambo mengi ya kujifunza, huwezi kujuta kufika eneo hili. Sema kitu balozi hapo kwenye eneo hili.
Yani lengo pia la kufika huku ni kufanya watu wajue kama ni kweli, sio story story kwamba tu ni maneno au ni uongo kwamba haya mambo kwamba yalikuwepo. Balozi kama balozi tumefika na tunakuonyesha kabisa kweli mapango yapo na story inayozungumzwa ni story ya kweli. Kwa hiyo tunawaambia karibuni sana Lushoto, karibu Magamba, karibu Kigulu Hakwewa, na ni mapango yako mengi, hili ni moja tu kati ya hayo mengi.
Ingia huko ndani tumeona hili pango la Kijerumani. Hili pango ni zuri sana kwa ukumbusho. Pango hili walikuwa wanatumia Ujerumani kwenye vita kuu ya kwanza ya dunia. Tumeona kule juu kileleni Kigulu Kwea, walinzi wa eneo husika walikuwa wanakaa kule juu kuangalia usalama wa viongozi mbalimbali wanaokaa huku chini. Tumejionea ile eneo, watalii mbalimbali kutoka nje ya nchi wengi wanakuja kuona kulikuwa na nini hivi, wanataka kujifunza vitu mbalimbali kama mnavyoliona. Kama mnavyoona ilikuwa mwaka 1914 mpaka 1918 hiyo vita kuu ya dunia. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana, inavutia. Ukishatoka hapa pia unaendelea kupata hewa safi. Na balozi amefika, tunashukuru kwamba balozi anajituma kweli kweli kuona kwamba anafika ili kusema kitu halisia anachokiona.
Kwa sababu mtu anaweza akasema kwa sababu ni pango labda tunaweza tukaenda hata Amboni au wapi. Kuna utofauti kati ya Amboni na pango hili hapa. Hili limetengenezwa, limechimbwa na wenyewe Wajerumani. Kwa hiyo lina utofauti. Utajaribu ukija hapa utaona je, waliwezaje kuchimba. Utaona vitu ambavyo nguvu ambazo walizitumia kuwekeza katika hili pango. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza, ukisikia pango sio kwamba ni kama yale ya Amboni yamejitengeneza yenyewe, lakini la Lushoto ni Wajerumani walikuja wakakaa wakalichimba wenyewe. Kwa hiyo utakapokuja huku Lushoto utakupa sababu kwa sababu gani, na vile vile kama tulivyosikia maelezo haya kwamba kuna walinzi wengine walikuwa wako juu wanalinda usalama na viongozi wengine walikuwa wanakaa chini kwenye mapango ambao wameyachimba huku. Kwa hiyo ukija utajionea jinsi ambavyo Wajerumani walitumia hizo nguvu. Usione kibao chetu kiko hapa kinakuonyesha kwamba ni cha siku nyingi, miaka mingi, toka miaka hiyo kwenye vita vya kwanza vya dunia. Niwaambie tu watalii au watu ambao wamepoteza ile ari ya kutalii, karibu Lushoto, karibu jionee vitu mbalimbali, vitu vya ajabu ambavyo nafikiri usio unauliza uliza maswali. Unajua kuna watu wengine wanakaa wanauliza story, bwana inakuwaje, kwani ni vipi? Ukija mwenyewe utajionea. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika wilaya ya Lushoto, wenyewe tunaita Natural Beauty of Lushoto. Kama unavyoona kuna vitu vingi, mandhari nzuri, kuna mapango kama haya, kuna milima, kuna maporomoko ya maji, kuna vivutio vingi, kuna wanyama pamoja na viumbe hai wengine kama wanaitwa vinyonga ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya huku.
Furahi sana kuwaona mgeni kutoka ndani na nje mnatembelea, na nimefurahi mnaongea Kiswahili kizuri. Asanteni sana, lugha yetu sasa inakuwa kimataifa. Lakini wahakikishie wageni wote wanaokuja Lushoto, Lushoto iko salama, kiusalama iko vizuri, hakuna vitendo vya uhalifu. Mnaweza mkalala hapa popote, hata mjini popote, hakuna, wewe mwe na uhuru. Kwa wilaya yetu iko salama, waambieni wenzenu, marafiki zenu waendelee kuja Lushoto. Na sisi kama viongozi tutahakikisha tunatunza mazingira ya baki nature kama ambavyo Mungu aliiweka duniani. Karibuni sana. Enjoy your time.
Asante sana.
Enjoy your time.
Bado.